Wako watakuwa kama mzabibu mwenye kuzaa ndani ya nyumba yako. Watoto wako wataizunguka meza yako kama vichipukizi, wataizunguka meza yako kama vichipukizi vya mizeituni.
Karibu ndugu msikilizaji wa Radio Vatikani katika tafakari ya liturujia neno la Mungu, Dominika ya pili ya mwaka C wa Kanisa, kipindi cha kawaida. Katika mzunguko wa mwaka wa kiliturujia, mwaka A tunatafakari Injili ya Mathayo, mwaka B Injili ya Marko na mwaka C Injili ya Luka. Lakini Dominika ya pili tunasoma Injili ya Yohane kwa sababu ni yeye peke yake anayesimulia Yesu kujifunua umungu wake kwa muujiza kugeuza maji kuwa divai katika harusi ya Kana. Mapokeo yanasimulia kuwa waamini wa kanisa la mwanzo waliadhimisha matukio manne kwa pamoja katika sherehe ya tokeo la Bwana, yani Epifania, Mungu kujifunua kwa njia ya mwanaye Bwana wetu Yesu Kristo, kuzaliwa kwake Bethlehemu, kujitokeza na kujifunua kwake kwa watu wa mataifa yote kwa njia ya mamajusi, ubatizo wake mtoni Yordani na kugeuza maji kuwa divai katika harusi ya Kana, muujiza wake wa kwanza kuufanya. Baadaye kila tukio lilipewa siku na tarehe maalum ya kuadhimishwa: kuzaliwa kwake tarehe 25 Disemba, Epifania, Yesu kujionyesha kwa mamajusi tarehe 6 Januari, na ubatizo wake Jumapili baada ya Epifania, ambapo kimsingi ni Jumapili ya kwanza ya mwaka, kipindi cha kawaida. Tukio la kugeuza maji kuwa divai katika harusi ya Kana halikupewa siku yake maalum. Ni katika Dominika ya pili ya mwaka baada ya ubatizo wa Bwana tunaoadhimisha Dominika ya kwanza. Injili inayosomwa ni ya muujiza wa kwanza wa Yesu kugeuza maji kuwa divai katika harusi ya Kana ya Galilea huko Nazareti. Katika somo la kwanza la kitabu cha nabii Isaya, kwa kutumia lugha ya kimahusiano ya wanandoa, mahusiano kati ya mume na mke, kuelezea mahusiano kati yake na wanadamu yalivyo, Mungu anawaahidi Waisraeli kuwaondolea fedheha na dharau walioibeba kwa kudharauliwa na kufananishwa na mwanamke aliyetalakiwa, aliyeachwa na kuwa mkiwa. Jinsi mahusiano ya bwana na bibi harusi katika ndoa yanavyopaswa kuwa, ndivyo mahusiano kati ya Mungu na taifa lake yalivyokuwa. Kama uaminifu ulivyo muhimu katika mahusiano ya wanandoa, ndivyo ulivyo kati ya mahusiano ya Mungu na mwanadamu. Kama mwanaume asivyotulia mkewe akiwa katika shida na mahangaiko, ndivyo Mungu asivyoweza kunyamaza wala kutulia mpaka pale haki yake itakapotokea kama mwangaza na wokovu wake kama taa iwakayo kwa taifa teule la Israeli, hata mataifa waione haki yake na wafalme wote wauone utukufu wake. Israeli ataitwa jina jipya litakalotajwa na kinywa cha Bwana Mungu mwenyewe. Jina hilo ni taji ya uzuri. Nasi tunapokiuka viapo na maagizo ya ubatizo wetu kwa kuabudu miungu mingine, fedha, mali, cheo, anasa na starehe, tunakuwa makahaba wa kiimani kwa tamaa za kimwili, masuria, vimada na nyumba ndogo. Tunaachwa na Mungu. Nabii Isaya anatufariji kwa ujumbe wa matumaini kwa waliokata tamaa kwa dhambi na kujiona kuwa Mungu hawezi kuwasamehe tena katika uasi wao. Mungu ni mwaminifu kwa ahadi zake. Daima anatukumbusha ahadi zake na mwaliko wake wa kuishi kitakatifu. Anatuambia, rudini kwangu, nitawapa jina jipya, sitawahesabia tena dhambi zenu, bali nitawatakasa na kuwafanya watu wangu, nami nitakuwa Mungu wenu. Nitawaondolea fedheha ya dhambi na uasi na kuwavika kilemba cha ufalme na wokovu, kwani mtatawala pamoja na Kristo. Tunaalikwa kumrudia Mungu ili tupewe jina jipya linalopendeza la kuitwa wana wa Mungu, taifa takatifu teule. Katika somo la pili la waraka wake wa kwanza Mtume Paulo kwa Wakorinto, Paulo anatufafanulia juu ya zawadi na karama mbalimbali ambazo Roho wa Mungu anatugawia. Karama mbalimbali tunazoziona zina chanzo kimoja, zatoka kwa Roho Mtakatifu. Kila mmoja anajaliwa karama na vipawa vyake tofauti na mwingine, na hivyo tunakuwa na tofauti kati yetu. Tofauti hizi zilizopo kati ya mtu na mtu kadiri ya karama tunazojaliwa ni ili kuwe na tofauti za huduma na tofauti za kutenda kazi, lakini lengo ni moja tu, kufaidiana. Kumbe kila mmoja anawajibika kutumia vyema karama na vipawa alivyojaliwa, sio kwa manufaa yake tu, bali kwa manufaa yake na ya jumuiya, ili kila mmoja aweze kunufaika na kuishi kwa furaha, amani na upendo. Ukijaliwa vipawa, karama na baraka nyingi, ujue kabisa sio kwa ajili yako tu, bali Mungu amekubariki na kukufanya mhudumu wa wengine. Hivyo wajibu wako ni kuhakikisha unazitumia vyema kwa ajili ya manufaa ya jumuiya na watu wake. Ni kwa ajili ya hiyo Siku ya hukumu ya mwisho, kila mmoja atawajibika jinsi alivyotumia neema, baraka na vipawa alivyojaliwa na Mungu. Injili ilivyoandikwa na Yohane ni ufunuo wa umungu wa Yesu Kristo kwa kugeuza maji kuwa divai katika harusi ya Kana. Kwa mila na desturi ya Wayahudi, katika sherehe ya harusi, jukumu la kuandaa vinywaji divai lilikuwa ni la bwana harusi akisaidiwa na rafiki zake. Katika harusi aliyohudhuria Yesu, vinywaji au divai iliyoandaliwa haikuwatosha, iliisha mapema kabla ya sherehe kufungwa. Bikira Maria alimweleza mwanaye Yesu adha iliyojitokeza. Yesu anachukua jukumu la bwana harusi la kuandaa divai. Kwa kufanya hivyo, anakuwa yeye bwana harusi na kuandalia watu karamu. Hapa unaanza kutimia utabiri wa manabii kuwa Mungu atawafanyia watu karamu. Katika mlima huu Bwana wa majeshi atawafanyia mataifa yote karamu ya vitu vinono, karamu ya divai iliyokaa juu ya urojorojo wake, karamu ya vinono vilivyojaa mafuta. Isaya sura ya 25 aya 6 hadi ya 10. Kama ilivyokuwa katika Agano la Kale la mahusiano kati ya Mungu na mwanadamu kuelezwa kama mahusiano kati ya mume na mke, ndivyo ilivyokuwa katika agano hili jipya. Yesu ni bwana harusi na kanisa ni bi harusi wake. Je, walioalikwa harusini waweza kufunga wakati bwana harusi akiwa pamoja nao? Alihoji Yesu. Yeye ndiye bwana harusi aliyekuja kumtafuta Israeli, yaani mwanadamu aliyeachika kwa dhambi ya kugeukia miungu mingine ili amrudishe kwake. Baada ya kuachika mwanadamu aliishiwa divai, ishara ya huzuni, mateso na mahangaiko. Yeye anamletea divai, yaani furaha, amani, ndiyo neema ya utakaso. Nasi kila tunapotenda dhambi tunaachwa na Mungu. Tunakuwa kama mwanamke aliyeachika kwa kukosa uaminifu kwa mume wake. Njia ni moja ya kufanya Mungu aturudie, atupende na kutujalia neema na baraka zake, kutubu dhambi zetu. Yesu katika sakramenti ya kitubio anatupatanisha na Mungu na kuturejesha upya uhusiano kati yetu na Mungu Baba na kutuandalia divai na urojorojo wake ili tunywe kwa furaha na amani. Katika maisha tunapopoteza ladha ya imani, tumwombe atuongezee divai kwa njia ya sala, sakramenti, hasa kitubio na ekaristi. Katika Injili ya Yohane, Maria anajitokeza mara mbili tu katika harusi ya Kana, sura ya 2 aya ya 1, na chini ya msalaba pale Kalvario, mama tazama mwanao, tazama mama yako, Yohane sura ya 19 aya 25 hadi 26. Katika harusi ya Kana alimwambia Yesu hawana divai, kisha akawaambia watu lolote atakalowaambia fanyeni. Tujifunze kutoka kwake kumtegemea na kumkimbilia Mungu katika magumu yote. Tujifunze kwake fadhila ya kimama ya kuona shida za wengine na kuwasaidia. Tumkimbilie Mama Bikira Maria tunapotindikiwa na neema na imani, ili amnong'oneze mwanaye hawana divai. Tuwe watu wa sala, tusikilize ushauri ya mama, lolote atakalowaambia fanyeni. Tukitaka kufaulu na kukaa na divai njema wakati wote, tutimize mapenzi ya Mungu, nasi tutaishi kwa furaha na amani tele katika maisha haya na katika maisha yajayo. Tumsifu Yesu Kristo. Kutoka studio za Radio Vatikani ni mimi Padri Paschal Ighondo.
Atabarikiwa hivyo amchaye Bwana, atabarikiwa naye Bwana. Wataizunguka meza yako kama vichipukizi